Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور المحدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أيها الإخوة الكرام، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithmun, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, jiepusheni na kuwadhania Waislamu mambo mabaya mabaya. Inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni madhambi makubwa. Wala tajassasu, wala msipelelezane mkachunguzana kuwapeleleza Waislamu. Wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala baadhi yenu Waislamu msiwasengenye Waislamu wenzenu. Ayuhibbu ahadukum, je, anapenda mmoja wenu, anapenda miongoni mwa mmoja wenu, an yaakula lahma akhihi maitan, kula nyama ya ndugu yake Muislamu iliyokuwa maiti. Fakarihtumu, bila shaka jambo hilo linamchukiza kila mmoja miongoni mwenu. Wattaqullaha, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha tawwabur rahim, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kukubali toba na ni mwingi wa kusamehe makosa, mrehemevu. Ndugu zangu katika iman, aya hii inapatikana katika surati Al-Hujurat. Ni miongoni mwa sura ambazo wanazuoni wanaelezea kwamba zenye kufundisha mafundisho yaliyokuwa muhimu kutokana na adabu za Muislamu za muamala baina yake na ndugu zake katika imani. Miongoni mwa muamala aliyoizungumza Allah subhanahu wa ta'ala, mahusiano katika aya hii ni Muislamu kuwa mbali, kujiweka mbali.
Na kuhifadhi ulimi wake na kuchunga mipaka baina yake na Waislamu wenzie, na kujiepusha na kusengenya, kwa sababu kusengenya ni hatari inayomtupa mtu katika moto wa Jahannam, iyadhan billah. Ndugu zangu katika imani, mazungumzo ambayo yanayotokea ma baina alhini wal akhar, baina ya huyu na huyu katika vikao na majlisi za namna kwa namna, yamefungamana na mambo matatu ambayo yaliyokuwa yani kuzungumzwa. Qala Hasan Basri alayhi rahmatullah, dhikru lighairihi thalatha, kuwasema watu wengine kunafungamana na mambo matatu ambayo yote ni hatari mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala alghiba walbuhtani walifk wa kullu dhakara Allah fi kitabihi, yote haya matatu ameyataja Allah katika kitabu chake kitukufu. Qala falghiba an tadhkura akhaka bima fihi, walbuhtan an tadhkura akhaka bima laysa fihi, walifk an tadhkura akhaka bima balaghak. Anasema Hasan Basri alayhi rahmatullah, haya ameyataja Ibn Abi Dunya katika kitabu cha Al-Ghiba, kwamba haya mambo matatu aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwanza ni ghiba. Ghiba maana yake nini? Kule kwenye kusengenya. An tadhkura akhak, ni kutaja aibu za ndugu yako Muislamu, bima fihi, kwa yale anayosifika nayo Muislamu. Qala walbuhtan, na uongo anaozuliwa Muislamu. An tadhkura akhak bima laysa fihi, ni kumtaja ndugu yako katika vikao unavyokaa, bima laysa fihi, kwa mambo ambayo yeye hayana katika mambo hayo. Walifk, na kule kusingizia, kueneza uvumi. An tadhkura akhak, ni kumtaja Muislamu mwenzio, bima balaghak, kwa yale yanayokufikia wewe unaeneza uvumi, hali ya kwamba Muislamu mwenzio hasifiki kwa sifa hizo. Na yote haya matatu ameyataja Allah subhanahu wa ta'ala. Katika ghiba anasema wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala wasisengenye Muislamu kumsengenya Muislamu mwenzie. Ama katika upande wa buhtan, uongo anaozuliwa Muislamu, ni kauli ya Allah tabaraka wa taala, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, wale ambao wenye kuwaudhi waumini wanamume na waumini wanawake katika mambo ambayo wanayoelezea juu yao, hali ya kwamba wao hawajafanya mambo hayo, faqad ihtamalu buhtanan, hao watu wamechukua kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, wakayabeba madhambi juu ya kuwasengenya ndugu zao katika imani, wakachukua kueneza uovu na uongo juu yao, wamechukua madhambi yaliyokuwa ya wazi kabisa. Ama ndugu yangu katika imani, wal ifk, kila habari inayokufikia wewe unaichukua, unaibebea kidedea, unakwenda kuifikisha. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, walaula idh sami'tumuhu dhanna almu'minun walmu'minatu bianfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. Lau kama ile habari inawafikia Waislamu waumini na Waislamu wanawake wakadhania katika nafsi yao kheri ambao walikuwa wameisikia, badala ya kueneza uovu juu yao, basi Allah subhanahu wa ta'ala anawanukuu waja waliokuwa wema, wanasema hadha ifkun, huu ni maneno tu yanazungumzwa, hili ni jambo lilokuwa ovu, ni maneno yenye kuzuliwa tu. Ndugu zangu katika imani, Muislamu anatakiwa akae atafakari ibada anazozifanya, aiangalie nafsi yake, kisha aibembeleze, amuombe Allah amsahilishie kwenye ibada anazozifanya ziwe zenye kukubaliwa mbele ya Mola wake. Rawa al-Imam Muslim min hadith, rawa al-Imam Tirmidhi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, atadruna malghiba, mnajua kwenye kusengenya ni nini? Anauliza masahaba, nini maana ya kusengenya, mnafahamu? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wenye kujua nini maana ya kusengenya. Mtume anasema alghiba, kusengenya, dhikru akhaka bima yakrah, ni kule kumtaja ndugu yako Muislamu katika jambo ambalo analolichukia akisikia kwamba wewe umemsema kwa sifa hizo. Masahaba wanamgeukia Mtume sallam, wanamwambia ya Rasulullah, afaraaita, unaonaje, in kana fi akhi ma aqul, nikimsema ndugu yangu Muislamu kwa jambo ambalo analosifika nalo kwamba hili ndilo lilokuwa nao, mathalan fulani mzinifu na kweli anazini, unaonaje swala hilo ya Rasulullah? Qala in kana fi ma taqulu faqad ightabtahu, ikiwa ni kweli anasifika kwa sifa hizo unazozisema, ndio umesema ghiba, umesengenya. Wa illa faqad bahattahu, kama hujasema maneno hayo basi utakuwa umesema uongo, umemzulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, unadhani kusengenya ni dhambi iliyokuwa ndogo? Rawa al-Imam Ibn Abi Dunya, na hii hadithi ameitaja Sheikh Albani alayhi rahmatullah fi Jami' as-Saghir, hadithi ya Anas ibn Malik, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna dirham yusibuhu ar-rajul min ar-riba a'zamu 'inda Allahi min khati'a min 36 zania. Ila shilingi moja anaoipata Muislamu kutokana na dhambi ya riba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, dhambi yake ni kubwa kuliko wenye kufanya uzinifu watu 36. Wa arba riba, na kubwa ya dhambi kushinda riba, irdhul muslim, ni kukaa kusengenya Waislamu wenzio, ni kusengenya Waislamu wenzio. Kwa nini siwe dhambi iliyokuwa kubwa? Kwa nini simtie mtu katika moto wa Jahannam? Iyadhan billah. Na Allah ameandaa wadin, jangwa, bonde katika chimo la moto wa Jahannam kwa sifa ya kina nani? Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wailun likulli humazatin lumaza, ole wao. Wanasema watu wa tafsiri ya Qur'an, wailun ni wadi katika moto wa Jahannam. Ole wao wenye kusengenya, ima kwa kutumia midomo yao kwa wale wenye kuwasengenya wasiokuwepo kwenye vikao, au wale wenye kuashiria kwa ndimi zao au kwa harakati kwamba fulani kapita, yule muangalie. Ni hatari ndugu yangu katika imani. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokelewa inda Tirmidhi wa ghairu, anasema lamma urija bihi, siku nilipopelekwa katika Mi'raj, nilionyeshwa mambo yanayofungamana sifa za watu katika umma wangu. Lahum adfarun min nuhasin yaghmishuna wujuhahum wa sudurhum faqultu man haulai ya Jibril, nimeona watu wana kucha ndefu za shaba. Kisha namuuliza Jibril, ni kina nani watu hawa ambao wenye kucha za shaba wanajipaluza nazo kucha zile nyuso zao na vifua vyao mpaka damu zinawatoka? Ni adhabu inayotisha, ni kina nani hawa katika umma wangu? Jibril anasema haulai alladhina yakuluna lahm, hawa ni wanaokula nyama za watu. Wayaqauna fi a'radhihim, hawa watu kazi yao wanakaa kwenye vikao majlis, kazi yao ni kusengenya tu sifa za watu. Hata qala baadhi salaf, idha kunna fil majlis, ukiwa katika vikao vya aina tatu, thalatha, vitatu, farahma anhum masrufa, rehma ya Allah haiwezi ikawapata watu hawa, inaondoka. Miongoni mwa wanaondoshwa katika rehma, qala baadhi salaf, dhikru dunia, watu wamekaa kwenye vikao, kazi yao ni mambo ya kiulimwengu, dunia na kadhalika. Wa pili, adhahik, Kazi yao ni kucheka, ambalo halichekeshi wao wanacheka. Watatu ambao rehma ya Allah inakuwa mbali na wao, qala wa thalith alladhina yaqauna fi a'radhi nnas, wenye kukaa kazi yao ni kusengenya tu, fulani hivi wa fulani hivi wa fulani hivi, kazi yao ni hivi. Hizi ni hatari alizitaja Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Aisha radhiyallahu anha, hadithi ni muttafaqun alayhi. Angalia uzito wa kusengenya. Aisha radhiyallahu anha yuko pamoja na mume wake ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wamekaa. Mara kapita Safia ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faqala Aisha radhiyallahu anha, hasbuka Safiya. Qala ba'dhu ruwa tani qasira, kwamba anakutosha yule mkeo, yani mfupi kimaumbile. Mke wa Mtume Safia alikuwa ni mfupi. Aisha katumia ukewenza, anaambia mfupi yule Rasulullah, kalima moja mfupi. Angalia uzito wa kalima, yule mfupi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laqad kulti kalimatan, umetamka kalima moja, lau muzijat bima'il bahr, lau kama kalima ile itatumbukizwa katika bahari saba, laghayyartuhu, litabadilisha ladha na rangi ya maji ya bahari. Subhanallah, kalima moja inabadilisha maji ya bahari na vilivyomo. Subhanallah, hadhihi alkalimatun wahida, kalima moja tafal fi'lun adhim, linafanya kitendo kikubwa. Fakaifa bialafin kalimatin takhruju min afwahi almuslimin allati fiha shabu wa satam walghiba wan namima. Kalima moja imebadilisha bahari na vilivyomo. Vipi maelfu ya makalima yanayotoka katika ndimi za Waislamu ambao ndani yake kuna ghiba, kuna kusengenya, kuna uongo, kuna kutukana, kuna kadha wa kadha wa kadha. Itakuwaje mbele ya mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala? Itakuwaje katika mahakama ya Allah? Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyopokelewa inda Tabarani fil Kabir, amekaa Mtume sallam, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, qala kunna inda an-nabii alayhi salatu wassalam, tulikuwa tumekaa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqama rajul, mtu mmoja akasimama, mtu mmoja akasimama, anasema faqala rajul baada ma dhahaba dhaka shakhs, akasema mtu mmoja baada ya yule mtu kuondoka, kamsema kalima na nini, yule kaondoka. Mtume akasema takhallal, chokonoa, sukutua mdomo wako. Qala wa mimman takhallat ya Rasulullah wama akaltu lahm, sijala nyama, nitachokonoa nini? Nitatoa kijiti gani nichokonoe nyama? Na mimi sijala nyama. Qala akhalta lahma akhik, umekula nyama ya ndugu yako Muislamu, umekula nyama ya ndugu yako Muislamu. Angalia madhara, angalia maovu ambayo yenye kufika kwa mbele ya umma wa Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, huu ni umma wa Kiislamu. Vikao vyetu, mazungumzo yetu yamekithiri ghiba, kusengenya. Vipi tutafaulu mbele ya Allah ikiwa Waislamu kazi yao ni kuwasengenya Waislamu wenzao? Ulimi wa Muislamu unatakiwa usalimike na Waislamu wenzake. Ulimi wa Muislamu unatakiwa usalimike na ndimi za Waislamu wenzake. Hadithi ya Abdullah bin Mas'udi, Abdullah bin Mas'ud anasema katika hadithi iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari, al-muslim, sifa ya Muislamu wa kweli, sifa ya Muislamu wa kweli, al-muslim man salima al-muslimuna bilisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika kutokana na ulimi wake, kutokana na ulimi wake na kutokana na mkono wake. Huyu ndio Muislamu wa kweli, huyu ndio atakayefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fi'lan, na ndio baadhi ya masalafi ridwanullahi alaihim walikuwa wanakwenda kwa mwendo wa namna ile. Huyu Sufyan ibn Muhsin Alikuwa amekaa inda Ibn Rabi'a, wamekaa. Qala famarra rajul, akapita mtu. Wamekaa kwenye majlis, mara akapita mtu. Anasema fanaltu minhu, nikamwashilia, mwangalie yule, mwangalie yule. Qala uskut, nyamaza, nyamaza, taal, njoo hapa, kaa chini yangu. Hal ghazawta ar-Rum, ushapigana Rum na Mayahudi kule? Qala ghazawta Turk, ushapigana na Waturuki kule? Qala subhanallah, salima minka alyahudi wan nasara, wamesalimika Mayahudi na Manasara. Walam yaslim minka akhuka muslim, hakusalimika kutokana na ulimi wako Muislamu mwenzio. Kuna watu wanasalimika Mayahudi na Manasara kutokana na ndimi zao, lakini Waislamu wenzao hawasalimiki kutokana na ndimi zao. Sufyani Thauri alayhi rahmatullah kana jalis fi baiti, amekaa nyumbani kwake. Sufyani Thauri amekaa nyumbani kwake, mara mtu mmoja anakuja, fadaka alayhi bab, anagonga mlango. Fafata alayhi, Sufyani akafungua mlango. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. La kwanza, angalia jinsi wanazuoni walivyo. La kwanza, Sufyani Thauri, tafadhal, karibu ndani. Asema hapana, ana haraka. Tafadhal, hapana. ايش في؟ Aambia lau kunta ma'na fi majlisi kadha wa kadha fi waqti dhuha. Subhanallah. Yule mtu anamwambia Sufyani Thauri, lau ungelikuwa pamoja na sisi wakati wa dhuha, pamoja na fulani na fulani, tulikuwa wakati ule. Sufyani Thauri akashtuka, hal khatamtu alquran, mmehitimisha Qurani? Mimi imenipita khairi ya namna hiyo. Asema la, hatuhitimisha Qurani. Hal hasala mudhakara fi alhadith, mmezungumzia mambo ya hadithi, hadithi sahihi, hadithi dhaifu, au kadha, au imepokelewa hivi au kadha. Anasema hapana. Kuna nini kimenipita? Anamuuliza. Fulani kad ikhtabaka, fulani kakusengenya, fulani kakusengenya. Qala Sufyan, subhanallah, subhanallah, shaitani hakupata mtu, shaitani hakupata mtu wa kumtuma kunifikishia habari isipokuwa wewe. Shaitani hakupata mtu wa kumtuma kunifikishia habari hii isipokuwa wewe. Ukhruj min bait, toka nyumbani kwangu, toka nyumbani kwangu. Sufyani Thauri maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anayafanyia kazi. Leo lau kama atakuja mtu na habari nyumbani kwako, ofisini kwako, dukani kwako, fulani anakusengenya, jambo la kwanza utaambia chukua soda ikaa upumzike kwanza, tuanze kuzungumza. Fulani yuko hivi, ni mbaya kiasi hiki, fulani ananisema hivi, ndio hivi wa hivi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man radda an irdhi akhihi muslim, yoyote yule ambaye mwenye kurejesha heshima ya ndugu yake Muislamu pindi anapoletewa mambo ya kusengenya, radda Allahu wajhahu nar yaum alqiyama, Allah anaweka mbali, anaurejesha uso wake siku ya Kiyama. Haya ni mafundisho yanayotoka katika kinywa cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu katika imani, sisi tunaswali alhamdulillah, tunafunga alhamdulillah, tunafanya khairi, tunatoa sadaka alhamdulillah, tunajitahidi kadri mastata'na ila dhalika sabila, kila tunachoambiwa tunajikithirisha nacho. Lakini kuna jambo, heshima ya Muislamu, heshima ya Muislamu inatushika mashati ya kutukokota kutuingiza ndani ya moto wa Jahannam, iyadhan billah. Ndio maana baadhi ya masalaf wanasema adrakna ba'dhu salaf kanu la yarawna al-ibada fi as-salah wala fi as-siyam wala ila ghairi dhalik, wa inma as-siyamu indahum Kafu an a'radhi nnas, kwamba walikuwa hawaoni ibada, kuswali peke yake, kufunga peke yake, kutoa zaka na mengineyo katika mambo ya kheri, lakini walikuwa wanaona ibada ni ule ulimi wao kusalimika kwa heshima za watu, kwa heshima za watu. Mnafahamu katika milango ya toba, milango ya toba, milango ya toba, hakuna anayeweza kuzuia toba baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake, hakuna. Lakini ni hatari, ni hatari Muislamu anakwenda siku ya Kiyama amesengenya Waislamu wenzie. Ni hatari Muislamu anakwenda siku ya Kiyama hali ya kwamba amewasengenya Waislamu wenzie. Moja ya masharti ya kukubaliwa toba ni kule mtu kujitakasa baina yake na wale ambao alikuwa amewasengenya kabla Allah hajainyofoa roho yake na kuachana mwili wake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema, man kanat indahu madhlimatu li akhihi min mali au irdhi falyatahallal minha, yoyote yule ambaye amevunja heshima ya ndugu yake Muislamu, kamsengenya Muislamu mwenzie, au kachukua mali ya Muislamu mwenzie kwa dhulma, basi ajitakase. Fa innahu laysa thamma dinar wala dirham, siku ya Kiyama hakuna kulipana dinar wala dirham. Ni kule kusengenya kwako ndio unazidisha amali za yule uliomsengenya. Unakwenda siku ya Kiyama na sala na zaka na kheri zote, unaambua niingia motoni. Kwa nini? Kwa sababu ulikaa kwenye kikao fulani, ulizungumza na mtu fulani, asili yako ilikuwa ni mtu wa kusengenya, malipo yako ingia ndani ya moto wa Jahannam. Ni hatari iliyoje Waislamu kwa ndimi zao, bali wanawake, dada zetu, mama zetu, shangazi zetu na wengineo, vikao vyao ndio vimekithiri katika mambo ya kusengenya, ambayo ni hatari kulingana na umumu za dalili zinazokwenda zinahusisha wanamume na wanawake katika kuangamia. Ndugu katika imani, ghiba ni jambo ambalo baya sana. Ghiba, kusengenya, ni jambo ambalo ni hatari, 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 bali limekaa katika ndimi za Waislamu. Allahumma, inajuzu ghiba, inajuzu kusengenya kwa hali moja au mbili ambazo wanazuoni wamezitamka kwamba inda almaslaha, wakati wa maslaha peke yake, wakati wa maslaha peke yake. Mathalan, wakati wa maslaha, fulani amekuja kuposa, fulani amekuja kuposa kwako, unaona, mimi kijana yule kaja kuposa, hebu nitoke niende kwa ndugu wa rafiki yake ambaye anamjua vizuri kijana yule, mimi simjui tabia yake katika dini, anaswali, anafunga kadhalika, hilo peke yake. Na yule anayekwenda kuambiwa kama anajua mtu yule si mwema katika jamii, asema mimi namuona yule sio sawa sawa, ananyamazia hapo, sio afungue. Siku moja nikakutana naye barabarani, kashika chupa ya pombe, yule alikuwa hivi, wanawake wamemzunguka, hapo anaandikiwa madhambi. Inda almaslah, wakati wa kuzungumza maslaha fulani tu peke yake. Sasa angalia vitabu vya jarh wa ta'dil, vitabu ambavyo leo vimehifadhi sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, vitabu vya jarh wa ta'dil. Baadhi ya vitabu viko 20 kama Tahdhibul Kamal au Sirat Alamu Nubala vya Hafidh Ibn Hajar, Hafidh Adh-Dhahabi alayhi rahmatullah. Vitabu na vitabu vimetungwa kwa sababu ya maslaha ya kuhifadhi dini ya Allah. Vipi? Kwamba kuna rawi katika hadithi, yule alikuwa ni muongo, yule alikuwa kadhab, yule alikuwa kadha, yule alikuwa hawezi kupokea hadithi, hana hifadhi nzuri ya hadithi, kadha wa kadha wa kadha. Sasa angalia Yahya ibn Ma'in ambaye ni qarini wa Imamu Ahmad ibn Hanbal. Yahya ibn Ma'in huyu alikuwa yuko pamoja na mwanachuoni ambaye ni Ahmad ibn Hanbal, ni Imam Ahmad ibn Hanbal. Rafiki yake ni Yahya ibn Ma'in. Yuko msikitini amekaa, kisha anataja kwa wanafunzi wake, Shekhe, unasemaje kuhusu fulani? Anasema fulani kana kadhab, alikuwa muongo katika hadithi, ambao ni maslaha katika dini, kuhifadhi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fulani unamsemaje? Qala fulani hifadhi yake ilikuwa sio sawa sawa. Fulani yule mwisho umri wake alichanganyikiwa. Fulani kadha.
Mtu mmoja anamwangalia huku machozi yanamtoka, akaambia, ya Sheikh, afwan, as'aluka haulai alladhina takalamuna alayhi, hao ambao mnawazungumzia nyinyi ni wamekufa au wako hai? Hao unawaambia kwamba fulani kadhab, fulani kadha wa fulani kadha, ni watu waliokuwa hai au watu waliokuwa wamekufa? Sufyan nani Yahya ibn Ma'in akasema, hawa ni watu ambao wengine wamekufa miaka 30, miaka 40, miaka 50, wamekufa hawa miaka mingi, wamekufa miaka mingi, ambao ni katika maslaha katika dini. Yule bwana anaambia, ya Sheikh, unazungumza juu ya mtu alitangulia mbele ya haki, hujui huenda yu katika rehma ya Allah, Allah ameshamstiri, we hujastirika. Yule unayemsengenya wewe hujui mbele ya Allah yuko katika hali ya namna gani. Huenda Allah ameshampa rehma, wewe hujapita thalathat ahwali, namna tatu hujaonja hata moja. Angalia kwa maslaha ya dini, yule bwana pamoja na haya hakuweza kuhudhuria katika tadrisi siku tatu, analia ndani ya nyumba yake, anafika msana swali anaondoka. Sijakwambia Waislamu walokaa wenye kusengenya hata wale ambao waliokuwa wamekufa. Hujui yule unayemsengenya yuko kwenye hali gani mbele ya Mola wako, bali hata huyo aliokuwa hai huenda unayemsengenya akawa yuko karibu na Allah kushinda wewe. Maana anayejua siri ya uchamungu na kukubaliwa matendo sisi hatuwezi tukayajua, anayejua ni Allah. Unamsengenya Muislamu mwenzio, wewe unajua hali yako. Huyu mwingine katangulia mbele ya haki, marra bihi thalathat ahwali, yamemkuta mambo matatu. Awalan dhaqa, ameonja almaut, mauti, uchungu wa mauti ameshauonja huyu, wewe hujaonja. Thani raa wajhu almalakul maut, ameona uso wa malakul mauti wakati wa kutolewa roho, wewe hujauona, unakaa kuusengenya wenzio. Watatu, hali ya tatu, hum fi barzakh, wako katika maisha ya barzakh, maisha ya mengine yasiyokuwa ya kiulimwengu. Wewe zote hizi tatu huna, uko katika maisha ya dunia, kisha unakaa chini na kuanza kuwasengenya ndugu zako. Utafika mbele ya Allah uko katika hali ya namna gani? La msingi ni kujitahidi kadri Allah atakavyotujalia kusalimisha ndimi zetu kwa Waislamu wenzetu na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie Muislamu kila anachokisema kiwe cha kheri. Umeshindwa kuzungumza, kaa kimya. Mtume anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho aseme maneno ya kheri au anyamaze kimya basi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul as-salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقواتنا. اللهم آتي أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.